Hello, mambo vipi? Ni mimi tena Aron Mdemu. Leo nitaongelea kuhusiana na maendeleo ya mtu moja moja. Namna gani tunaweza tukapima maendeleo ya mtu moja moja hasa hasa kwa hii jamii yetu ya Kitanzania. Data zinaonyesha pato la mtu moja moja kwa sasa ni 2,800,000, yani 2.8 million. Sasa je, ni kweli tunaweza tukapima maendeleo ya mtu kwa kuangalia pato la mtu moja moja kwa mwaka la hiyo milioni 2.8? Mimi sitaki kupinga hizo data wala sitaki kuona kwamba namna gani vipi, lakini nataka niongelee kwa upande wa tofauti, namna gani tunaweza tukapima pato la mtu moja moja. Kwa mimi nitapropose njia ambayo alipropose pia mwanafalsafa Amartya Sen, inaitwa ni idea ya capability approach. Capability approach tunaangalia zile capabilities, uwezo wa kupata, tunaangalia ni wangapi wana uwezo wa kupata yale mahitaji ya msingi, lakini pia ni wangapi wanakuwa na uwezo wa kupata mali au wa kupata vile vitu vya thamani. Hatuangalii ni wangapi ambao wapo na hivyo vitu au hatuangalii ni wangapi ambao wana hayo mahitaji ya msingi, tunaangalia ule uwezo wa kuvipata hivyo vitu. Mfano mzuri, tunaweza tukasema labda mahitaji ya msingi ya mwanadamu tuchukulie ni kuna chakula, kuna maji safi na salama, kuna makazi, sio? Sasa hatuangalii ni wangapi wana hivyo vitu, tunaangalia ni wangapi wana uwezo wa kuvipata hivyo vitu, ni wangapi wana uwezo wa kupata milo mitatu. Hatuangalii wangapi wanakula milo mitatu. Kuna mtu anaweza kuwa anakula mlo moja lakini ana uwezo wa kupata milo mitatu au zaidi. Kwa hiyo capability approach hatuangalii vitu ambavyo mtu yupo navyo, tunaangalia ule uwezo wa mtu kuvipata hivyo vitu. Hatuangalii wangapi wana magari au wangapi wana nyumba, tunaangalia wangapi wana uwezo wa kupata gari au kupata nyumba. Hatuangalii wangapi wana biashara, tunaangalia wangapi wana uwezo, wana ile access ya kufanya biashara. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kwa kutumia capability approach, tutaweza kupata data kamili ya maendeleo ya mtu moja moja ambayo ni ya uhalisia. Kwa kuangalia ni wangapi wana kitu fulani, wangapi wana kitu fulani, wangapi wana kitu fulani, tutafeli kwa sababu kuna mtu anakuwa na ule uwezo wa kupata hicho kitu lakini sio priority yake. Kuna mtu anakuwa na uwezo wa kupata hicho kitu lakini hapendelei. Kwa nadhani kwa kupitia capability approach itakuwa ni njia sahihi ya kuangalia maendeleo ya mtu moja moja. Asante. Subscribe channel yangu Aron Mdemu kwa kuendelea kupata video nzuri kama hizi.